Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingineko. Kaa nasi ili
Tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli, na pale unapowajibika basi wajibika huku ukiwaambia watu ni sababu gani iliyokufanya uwajibike. Haya nayasema kwa sababu nataka nyinyi mawaziri ambayo mpo mtambue hilo. Maana uwaziri si nafasi ambayo utakaa nayo maisha. Kuna njia chungu nzima ambazo utatoka kwenye uwaziri. Aidha utaondolewa tu au utawajibika kwa tatizo litakalotokea. Unapochukua sekta hizi, tujue kwamba kuna matatizo yanaweza yakatokea, na matatizo hayo wala si lazima usababishe wewe, lakini kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta unapaswa kuwajibika yakitokea. Na pale ambapo hukubaliani na serikali, sema, kuwa muwazi, tutakuheshimu zaidi. Kama una baa, watu wamezuia pombe, sema mimi nina baa inaingiliana na maslahi yangu. Kuwa muwazi. Tukiwa katika nafasi hizi tujijue kwamba hizi sio nafasi za kudumu, ni nafasi ambazo utapewa. Unaweza ukabaki mpaka mwisho wa kipindi, unaweza usibaki mpaka mwisho wa kipindi, kutegemeana na mazingira yatakavyokuwa.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.